Nani Sheikh Khalifa Galali? Galali Sheikh.
Galali tena?
Ndio zilikuwa kwenye galali.
Kosha Khalifa hapo kwenye galali au?
Ah, kumbe Sheikh Pumba. Asalamu alaykum.
Msalamu kaifa.
Alhamdulillah.
Vipi tena kwenye vibaraza vya watu mchana huu? Una kwako wewe?
Nimepumzika, nimestay.
Vibaraza vya watu. Shekhe amenizidi tabia. Si una kwako wewe? Kwa nini usiende ukaomba kuja kukaa kwenye vibaraza vya watu? Kwanza wewe ilibidi sasa hivi uwe na mke wako, uwe na watoto zako. Sasa hivi ilibidi uwe umetulia zako nyumbani kwako na watoto zako na mke wako, mnapanga maisha yenu ya baadaye, wazungu wasema future life. Uje kupumzika hapa katika vibaraza vya watu shekhe. Shehe wapenda hivi, shehe wapenda hivi. Kisa hapa kuna tiles sijui, kuna mirangi rangi, kwako hakuna hata umeme. Shehe hivi hivi mbaya, achana nayo. Shehe utakuja kuuponza shehe wangu. Usione tiles na rangi hizi mageti watu wamegaramia shehe. Wewe sasa hivi ungetafuta vya kwako na ungeenda kuweka nyumbani kwako, sio hapa. Utakuja kuuponza vibaya wewe. Lazima uone moto uwake. Tena nyinyi hapa mnaweza kuungua mikono nyinyi. We. Sio kaangusha kondomu tena. Ila shekhe umejua kunitia aibu shekhe wangu. Kila mtani anapopita ananyosha vidole. Mwanafunzi wake Ndanda, mwanafunzi wake Ndanda. Shehe najisikia aibu mimi mpaka mtu mwingine anasema, "Okay, ngoja nijifungie tu ndani, nisitoke nje." Mwezi mtukufu, kondom. Nini shekhe? Shekhe wangu ngoja mimi niondoke basi nifike mbele hapo. Ila nenda kwako bwana, kuja kuuponza nenda kwako. Haya, utakuja kunikumbuka baadaye. Sio nyumbani kwako utakuja kuuponza mchana kweupe.
Hiyo ndio wahenga anasemaga kwamba mjinga hajibiwi. Ndio hii hapa hii. Lakini mimi hapa nimekaa hapa, yani nilikuwa simsikilize hata kidogo na mawazo yangu. Sheikh Khalifa haiwezekani katika simu yangu aniombe simu kumpigia mtu aingie upande wa galali. Leo imeniuma. Kwa nini aende upande wa galali? Mimi niliteka kwenye galali, sasa nishagundua nani ananifanyia hivi vibweka. Sheikh Khalifa kokote ni naye. Ngoja kwanza nimtafute, naenda huko.
Yaani haya mambo ya kujifanya nipo bize bize, haya ya familia yangu nitakuwa sizungumzi nayo na sielezi masuala ya familia, naanza kujifanya niko bize. Halafu binti yangu siku ile wakati nimemsema aliondoka katika mazingira ya kutatanisha, ajifanya ananipandishia mimi visukari, mjomba wake anijui vizuri, amenisahau. Lakini siandikie mate wakati wino upo, ngoja nimwite. We Sami, Sami,
Rabeka mjomba.
njoo kwanza. Shangazi yako amelala?
Nipo ndani kala.
Ah. Najua mjomba, mimi katika harakati zangu za hapa na pale masuala ya masjidi sijaonana na wewe na takriban wiki mbili. Yaani mimi nikiingia wewe unatoka, au wewe ukitoka mimi naingia. Yaani tunapishana pishana. Sasa leo kabla hujaondoka inabidi tuzungumze swala moja. Hebu niweke wazi kwanza. Siku ile nilivyokusema, kwa nini ulipandisha kisukari na ukaondoka bila kutoa taarifa yoyote hapa nyumbani?
Sasa mjomba, mimi mbona sikuwa hivyo? Na wala sikuondoka na hasira wala nini.
Kumbe
Nilikuwa naumwa mjomba, nilikuwa najisikia vibaya ndio maana nikaondoka.
Kwa hiyo mtu ukijisikia vibaya, wale unaoishi nao waambii, unaondoka tu pasipo na kumwambia mtu yoyote. Je, ungepatwa na tatizo huko njiani, ungeanguka, mimi mjomba wako ningekuwa katika mazingira gani?
Amna mjomba, wewe kuwa uliondoka na shangazi naye hakuwepo. Kwa hiyo nikaamua niondoke mwenyewe tu, afu simu sikuwa nayo.
Isiwe vibaya nikakusema vibaya, kumbe ulikuwa unaumwa mjomba, na ugonjwa hauwezi ukafichwa kwa binadamu. Na mimi nimekuita hapa, inabidi nikwambie kitu kimoja mjomba wangu. Yule shehe ambaye anayekusumbua sumbua, mimi kwa sasa sitaki aendelee kukusumbua tena. Yaani huko ukisimama katika mtaa wowote na kijana wowote, mimi nikikukuta tutakosana. Mimi niko pale pale, sitaki usimame na kijana yeyote akutongoze wewe. Inabidi usimame katika misingi yako ya dini ya Kiislamu. Wewe ni mtoto mzuri wa Kiislamu, nafanya maadili mema ya Kiislamu. Au kina Shehe Rashidi sitaki usimame nao tena, tutakuja kukosana mjomba.
Ila mjomba, mimi naona kama Rashidi namuonea. Yaani kila siku shangazi lazima niambie hivyo hivyo, Rashidi Rashidi. Mbona si yaani Shehe Pumba yeye mwenyewe naye aliniomba namba.
Shehe nani? Astaghfirullah alazim. Shehe Pumba.
Ndiyo.
Mbona vijana wanakuja kwa kasi namna hii? Wanatamani sasa mimi nirudi enzi zangu za zamani kuwatia mikwaju. Kwa sababu Shehe Pumba nikikutana naye mimi ananiambia Shehe Rashidi anamtongoza binti yako, kumbe yeye ndo mbaya na anamtongoza binti yangu mimi. Usio na wasiwasi mjomba, nitakaa nao na waweza wale. Hata kwa ngumi tutakutana tu, lakini mimi sitaki uharibikiwe mjomba wangu. Simama katika misingi yako mizuri ya dini.
Na kweli ya mjomba wangu, na nakuahidi nitaitekeleza hilo swala.
Mama Sheikh Halifa, karibu, nenda ndani. Wa alaikum salam. Tojibe kaifa anta Sheikh?
Abiaini alhamdulillah.
Sheikh, karibu sana bwana, maana nimechoka kweli kweli. Si unajua katika mitikasi hapa hapa na pale shehe wangu.
Amishe kibangu, ile siku nilikusimamisha pale, lakini ulikuwa unaonekana una haraka sana, ndio maana nimefika kwako hapa leo.
Kwa kwanza nikukatishe kitu kimoja. Tusameane sana, maana siku ile mimi nilikuwa mbio mbio. Kuna jambo kidogo shehe bako alinishirikisha kuhusu masjidi yake ile tulikuwa tunaifanyia ukarabati, na mimi nilikuwa kama msimamizi katika ule msikiti ili upate kwenda sawa. Na Waarabu wakikwambia fika saa 10 ufike saa 10, sio saa 10:30. Wana mambo mengi ya kufanya, ndio maana ukaniona nimechelewa kukusikiliza swala lako, lakini tusameane tu shehe wangu.
Naelewa. Basi shehe, mimi hapa kilichonifanya nije na nikutafute ni swala la Shehe Musa.
Mandai.
Shehe Musa sasa hivi amekuwa akilalamika kwa kila mtu, yaani tena analalamika kila anayemkuta anamlalamikia kuhusu wewe. Anachozungumza wewe umekuwa karibu sana na mkewe, mpaka sasa anahisi vibaya. Yaani imefika kipindi yaani wewe unakuwa karibu na mkewe, anakuambia wewe unatoka na mkewe.
Astaghfirullah shehe wangu.
Na ndio maana nimekutafuta ili mradi niweze kukufikishia ujue unafanyaje. Na nahisi alikuja hapa.
Shehe, nisiongope. Kuja hapa alikuja, na katika ujio wake mimi nilimpa darasa tu, akunionyesha tofauti yoyote, na alikuwa msikivu kila ninachomwambia. Shehe, nimekuelewa, nitalifanyia kazi. Ila hilo swala la kusema kwamba ananichukia mimi hakunionyesha. Sasa sijajua tofauti hizo akikutana na nyinyi ndo nawaambia ama la. Hebu nifafanulie shehe wangu, inakuwaje hapo?
Shida haipo kwa Shehe Musa. Shida ipo kwa Shehe Ndanda. Yaani Shehe Musa bila Shehe Ndanda hawezi akafanya chochote. Maana yake namaanisha Shehe Ndanda ndo anampa maneno ya ajabu ajabu, sio hata anayatolea wapi, anayapeleka kwa Shehe Musa. Sasa kuna siku jana nilisema, jana nimeenda kwa Shehe Ndanda. Nilipofika kwa Shehe Ndanda pale nimeongea naye mawili matatu, nikamwazima simu yake. Na kama unavyojua hizi simu za kisasa hazina adabu hizi. Alivyonipa simu yake, nikaingia katika simu ya kupiga simu, mara ghafla ikaingia kwenye upande wa picha. Naangalia zile picha, nakuta wewe upo na Sada mke wa Shehe Mandai.
Mimi
Ya wewe mwenyewe, na yale maeneo ambayo umepigiwa picha ni maeneo ya shule. Sasa ndio nataka nikuulize, zile picha ulimruhusu mwenyewe akupige au kapiga tu mwenyewe anavyoweza yeye?
Kuhusu swala la kukubali shehe wangu, mimi sio kweli, kwa sababu wewe mwenyewe unanijua toka zamani, sijawahi kufanya kitu chochote kuhusu picha, sijui unanielewa shehe wangu, na sijamwambia mtu yoyote anipige picha.
Unaelewa?
Ila katika hizo picha ulizoziona Nilikuwa nimevaa kanzu ya rangi gani shehe wangu?
Mimi sikumbuki rangi, ila nachojua mimi ni maeneo ya shuleni.
Ya msingi pale.
Shule ya msingi maeneo yale. Maana maeneo yale nayajua vizuri yale.
Nishakumbuka. Shehe wangu kweli Bisada mimi nilisimama naye. Lakini sikuwa naongea naye kitu kibaya. Nilikuwa tu nampa darasa kuhusu ndoa yake na alinisikitikia kwamba changamoto zinazoendelea kwa sasa sio nzuri. Nisingependa nizifafanue hapa kwa kuwa ni siri. Sio, umenielewa?
Nakuelewa shehe.
Nikutoe hofu, nikutoe shaka. Fali atafadhali mashkura shehe wangu. Umeniambia jambo zuri. Shehe Ndanda mimi nitakutana naye na nitamkanya kwamba huu unafiki anaofanya sio mzuri, ataharibu faraja za watu, ataharibu furaha za watu, sio mambo mazuri anayoyafanya shehe wangu. Ila huyu Ndanda huyu inaonekana kuna swala analitafuta. Mimi unafiki wake nitaukomesha. Kuna dawa hiyo inaitwa kitamtam maonda. Nikimuingiza kikorongo mikwaju itamuhusu. Fali atafadhali mashkura shehe wangu. Umenikomboa sana katika hili jambo. Ndio maana mashehe kama nyinyi mimi nawahitaji sana. Haupo katika unafiki, unanyoka.
Basi hamna shida shehe wangu. Mimi hapa sina muda wa kukaa. Ngoja nifike nyumbani hapa, maana sijafika nyumbani tangu asubuhi hapa.
Da!
Ngoja nifike nyumbani mara moja hapa.
Basi sawa shehe, mimi nimechoka vibaya mno hapa, mimi ngoja nilale tu, maana shehe wangu ili jambo lishakuwa gumu shehe.
Uwe makini lakini na watoto hapa.
Asante sana shehe wangu.
Maana watoto sasa hivi wamekuwa anakuwa vibaya.
Huyu shehe tena nimtafute kijana wangu yoyote nimkabidhi huyu. Hapa inabidi hapa sasa hawa mashehe hawa kabla sijakutana nao, yule kijana yule bwana mdogo yule pumba nimtafute hapa. Da. Ya kwanza nisimame kwa hapa. Bwana ngoja mkaa vizuri. Shehe Pumba, Shehe Pumba. Huyu hapa. Naam shehe, asalamu alaykum. Buheri walhamdulillah shehe wangu. Da. Yaani shehe wangu, katika mashehe wote ambao wanadharau, wewe unadharau. Kwa sababu nimekutumia wajumbe wa kila aina wakufikishie taarifa kwamba nakuhitaji hapa nyumbani kwangu. Nimemtuma Shehe Arifa, Shehe Ndanda, yaani mashehe wote nimewatuma wakutafute wewe ili wakufikishie ujumbe, na umeupata ujumbe wangu, lakini umekaidi haujaja. Nisiseme hivyo vipi shehe wangu, unanikosea. Unajua mimi nakuitia kitu kipi? Basi kama unakuja njoo sasa hivi mida hii inayokaribia saa 7, ili tukishazungumza tutoke hapa twende zetu masjidi. Basi inshallah Mwenyezi Mungu akutangulie katika kila hatua yako utakayoipiga shehe wangu. Sawa sawa. Shehe hawa nao hawa usipokuwa nao makini, sijui naye atakuja huyu. Au sina nini, ngoja nimsubiri kwa hapa hapa, maana huyu kijana huyu ukisema ukae hivi huyu anaweza asije huyu. Ngoja kwanza nitafute walau hata kinania.
Shekhe wangu kwanza, asalamu alaykum.
Wa alaikum salam. Kaifa halukum shehe?
Alhamdulillah. Shekhe wangu bwana, nimeitikia wito wako, nilipata wito nikasema ngoja nifike kwa Shekhe Kibangu.
Ni jambo la kheri shehe wangu, umekuja hapa nyumbani. Japo umechelewa, siku ambayo nilikuita sio ya leo, lakini umefika shehe.
Harakati hizi shekhe, si unajua tena maisha yetu si ambayo hatujaoa, harakati harakati nyingi na hali ya hewa hii.
Naelewa shehe wangu, ni vizuri. Na nimekuita hapa shehe wangu, kuna jambo ambalo au majambo ambayo mimi yananitatiza kuhusu wewe. Nimepewa malalamiko yako takriban matatu shehe wangu, ama manne.
Malalamiko ya nini tena shehe?
Shehe bwana, malalamiko yaliyokuja hapa kwangu na mimi mwenyewe nilisikitika sana, kwa sababu nimeambiwa shehe, sasa hivi wewe umeshakuwa ostadhi ambaye amepitiliza viwango, amefikia mpaka kwenye utume, akafikia hatua Unajipa umungu, unawaambia watu wakikosea kidogo wanaenda motoni.
Umesikia shehe? Sio kwamba naambia unaenda motoni. Mimi naambiaje? Mtu kama hayupo sana naambia shekhe, uioni pepo. Hamna pepo ya hivyo kwa sababu mambo hayo unayafanya hayampendezi Mwenyezi Mungu. Fanya kitu hiki hiki na hiki ili uione pepo. Sasa wao ndio labda wanaigeuza ile vice versa ile wanaigeuza pap kwamba mimi ninavyosema vyao ndio ile motoni sijui hamna.
Shehe wangu, mwacha unafiki bwana, badilika. Mimi nakwambia kwa sababu nilichoambiwa sijaambiwa na mtu mmoja. Ingekuwa mmoja ningesema unasingiziwa. Amekuja wa kwanza, amekuja wa pili, amekuja wa tatu, wote wameniambia jambo lako hili moja.
Shekhe hapo hapo. Unaweza labda ukanitajia watu wote watatu, unaweza ukanitajia.
Hapana, siwezi nikakutajia kwa sababu tumeambiwa tustiriane, ndio maana ya kuweka katika kifua. Mimi nimeshtakiwa masuala yako wewe, nikaamua wewe nikukanye. Unachokifanya sio kitu kizuri. Muislamu mwenzio anapokosea, wewe mkanye na kumweleza kwamba Mwenyezi Mungu anataka tufanye hivi, ila wewe usijipe umungu kumwambia anaenda motoni. Sijui unanielewa?
Naam.
Na chingine nikuulize kitu kimoja, aliyetuleta hapa duniani ni nani?
Mwenyezi Mungu.
Aliyetufanya tunapumua, anayetufanya tuna nguvu, anayetufanya mpaka sasa hivi leo hii tunaongea ni nani?
Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu.
Na aliyeumba moto pamoja na pepo,
Mwenyezi Mungu.
anayewaambia watu kwamba wakikosea wataenda motoni ni nani? Au wakipatia wataenda peponi ni nani?
Mwenyezi Mungu.
Sasa wewe hapo unawaambia watu wakikosea wanaenda motoni, wewe nani? Basi inabidi ubadilike, achana na mambo ya ajabu. Muislamu mwenzako anapokosea mweke chini, mwambie Mwenyezi Mungu anasema hivi na hivi na hivi, ukifuata itakuwa ni jambo la kheri. So anapokosea unamwambia anaenda motoni. Imenisikitisha sana shehe wangu, inabidi ubadilike,
Basi shekhe, mimi nakwambia kuanzia leo hii nitabadilika, nitanyoka katika mstari hivi umenyoka.
itakuwa ni jambo la kheri sana. Na cha pili, maana wewe una mambo mengi ambayo inabidi nikukanye.
Mambo gani tena shekhe hayo?
Nimepata taarifa yako nyingine, na hiyo haijatoka kwa mtu yoyote, bali imetoka kwa binti yangu mimi.
Naam. Naam.
Nilikaa naye chini kwa lile swala uliloniambia kwamba umemkuta na Sheikh Rashidi wakiwa wanatongozana.
Sheikh Rashid, naam.
Kumbe yule Sheikh Rashidi ulikuwa unamsingizia wewe, ndiyo kianzilishi cha mambo yale. Ulikuwa unamuomba namba binti yangu mimi, unataka kumharibia maisha yake.
Shekhe, kwanza hapo hapo binti yako shekhe ni mnafiki, tena ni mnafiki haswa. Shekhe, niliokuta kwenye mwembe mkubwa, kwa huku kuna matofali, kuna mapoli na hapa hivi kuna migomba. Sheikh Rashid kamsimamisha binti yako, anamuomba namba. Kwa bahati nzuri Mwenyezi Mungu ndo akanionyesha mimi ile njia, nikapita, nikafika pale, nikakuta ndo hapo katika harakati hizo, nikawa nimemwambia Sheikh Rashid aondoke, Sheikh Rashid hataki. Mimi nikamtimua Sheikh Rashid, nikawa namwambia yule binti yako, watu kama wale wakuwa wanakusimamisha, achana nao, kuja kuharibia maisha yako. Nashangaa tu ananiambia wewe naye nini ufai sijui hivi na hivi, lakini kosa langu sijalijua.
Unataka kusema kwamba hujafanya hicho kitu na binti yangu mimi ni mnafiki
Mnafiki tena mkubwa kabisa.
kabisa kabisa. Je, nikachukue masahafu ndani nikushikishe?
Sasa mambo ya masafu ya nini wakati msikitini tukienda kwetu tunasoma sana sana mambo hapa sasa hivi kushikashika hivi.
Maana kile ni kitabu cha Mwenyezi Mungu, huwezi ukakiongopea kile. Ukifanya jambo ukikishika litakalokukuta mimi sipo.
Ndio.
Nikachukue.
Yaani sio ukachukua kwamba kweli jambo lilikuwa la uongo ukilishika una nani? Sasa masafu msikitini ipo mingi kule shekhe.
Wewe shehe ni mnafiki, na huu ni mwezi mtukufu wa Ramadhani. Na mimi nakukanya tu kama shehe mwenzangu ambaye ni kijana mdogo sana. Ukisema nikuonyeshe upande wangu wa pili itakuwa sio vizuri. Nimeamua kutumia busara. Wewe ni mdogo wangu na pia wewe ni mwanafunzi wa shehe ambaye nimemfundisha mimi. Kiufupi, kama ingekuwa uzazi, wewe ni mjukuu wangu katika elimu. Inabidi usiwe na mambo hayo. Mimi nina hekima, nimekufuata kama mdogo wangu, nakwambia usifanye vitu hivyo, achana nayo maswala
Lakini shekhe hapo hapo sasa hivi ni muda wa masjid unakaribia. Kopa kama ingewezekana tungekuwa tunaenda huku tunaongea kwa sababu unaweza kukaa hapa muda wa masjid ukapita.
basi, inshallah. Na chingine inabidi sasa, tukishatoka masjidi ukamtafute mwalimu wako wewe anaitwa Sheikh Ndanda, mwambie aje hapa nyumbani kwangu.
Ah, basi sawa inshallah shekhe. Shekhe wangu usiwazi, mimi Shekhe Ndanda nitamfikishia hilo swala alafu nitakuletea. Shekhe, si unaona?
Sio watu kama ndo wanakaa wanaharibu watoto zenu, watu wenyewe ndo hao shehe. Kaka sasa hivi kaka hapa anafanya nini? Shehe kwanza anavuta mibange. Mtu kama huyu shehe kwanza anataka kuharibu watoto eh? Shehe niambie, shehe sema ukweli muonyeshe mtu kama atakuwa shehe ndio kila siku nakwambia watu wenyewe wote ni moto, ni moto, lazima nyinyi, lazima muungue moto nyinyi. Shehe hao jalana wazinzi wakubwa shehe. Hao ndo wataharibu watoto zenu, hawa wanachukua namba za watoto zenu ndo hawa.
She, ngoja kwanza. Punguza jazba.
Shehe ameshapunguza lakini shehe
Ngoja kwanza, ngoja nikukumbushe kitu kimoja. Mimi na wewe sasa hivi hapa dakika 5 zilizopita tumetoka kuongea nini nyumbani kwangu?
naam.
Na kuambiaje? Tumetoka kuzungumzia nini nyumbani kwangu?
Basi shekhe achana na
Si nimetoka kukwambia sasa hivi kwamba hicho unachoambia watu sio sahihi, kwamba mtu akikosea mkanye tu, usimwambie anaenda motoni. Mwenye idhini hiyo ni Mwenyezi Mungu.
bahati mbaya shekhe wangu.
Pale tafadhali mashukura bwana, usiwe na istihzahi kama hizo bwana shehe.
Basi shehe, basi tungeelekea tu masjid.
Haya, na nikukumbushe tu kitu kimoja. Sheria ya Uislamu inasemaje unapomkuta mtu amekaa kama hivi?
Umuelekeze.
Hapana, inabidi umsalimie. Si tumemkuta
Samalegu shehe.
Sheikh Rashid, salamu alaykum.
Waalaikum salam.
Shehe samalegu.
Inabidi ubadilike, achana na hayo maswala. Kumwambia mtu anaenda motoni ni dhambi, Mwenyezi hiyo ni Mwenyezi Mungu.
Sawa. Shehe tungeenda tu masjid, tungeondoka masjid.
Ila Sheikh Rashid, tuongozane basi twende zetu masjidi.
Shehe, kumbe ndo muda.
Sio shehe hata mdonya hujui.
Sheikh,
Sema shehe tuondoke msikitini huyu shehe hamna Uislamu hapa shehe.
umesikia? Sheikh Rashid, twenzetu bwana masjidi.
Shehe, basi ngoja nikachukue kanzu.
Basi inshallah.
Kazo kati nguo unaswalia nguo ndefu kabisa hiyo unaswalia hiyo.
Usichelewe shehe wangu. Sheikh, achana naye.
Shehe nguo ndefu anaswalia kabisa ile.
Twende.
Asalamu alaykum Sami.
Waalaikum salaam.
Na huku umetoka wapi unaenda wapi?
Huku nimetoka nyumbani naenda sokoni kwa mafuta.
Na huu muda wa iftari, maana jua lishaanza kuzama hivi. Sasa nije kwa Sheikh Kibangu pale leo.
Wewe tu, karibu.
Unakaribisha kweli, maana sio tunakuja iftari ndogo.
Ni wewe tu, hospitali haiwezi kaangu.
Basi hamna shida. Kama nitapata muda nitakuja pale.
Haya sawa, karibu.
Hamna shida.